Masala ya kuelezea namna ya kumkafini maiti, tulisema kumkafini ni kumvalisha sanda, lakini je, vipi anavalishwa ile sanda? Yaani vipi yule maiti tunamuingiza ndani ya ile sanda? Sanda ni nguo ambayo ni kawaida huwa ni nyeupe, avalishwe yule maiti. Lakini kabla, je, ni lazima maiti awekwe kwenye nguo nyeupe? La, si lazima, ni sunna. Na kuna hikma ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kutuambia ilbisu min thiyabikum albidha wakafinu fiha mautakum, vaeni katika nguo zenu, pendeni kuvaa nguo nyeupe nyeupe na muwavalishe maiti zenu nguo nyeupe. Kwa nini? Kwa sababu nguo nyeupe kwanza haistahimili uchafu, na yule ni maiti, anaweza kutokwa na haja, anaweza kutokwa na damu. Kwa hiyo tukinapomvalisha nguo nyeupe ni haraka kudhihiri, kuonesha kwamba tayari kuna something wrong, kuna kitu ambacho kina mabadiliko hapa, chatakiwa kiharakishwe. Kwa hiyo ndo tukawekewa yule maiti tumvalishe nguo nyeupe, kwa sababu nguo nyeupe haistahimili uchafu na maiti hatakiwi kuwekwa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia ikramul mayiti dafnuhu, maiti kumkirimu ni kumfanyia haraka kumzika. Hakuna kitu ambacho kwamba chapendeza kwa maiti kama kwenda kumzika haraka. Na hii inatuonesha kwa sababu mbili za msingi Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelezea, ni kuwa mtu ikiwa anataka kwenda kukutana na wenzake waliokuwa wazuri, msimcheleweshe. Leo tunakubaliana kwamba bwana harusi hacheleweshi kupelekwa kwa mkewe na mke hacheleweshi kupelekwa kwa mumewe, kwa sababu vitu vizuri vatamani vikutane. Kadhalika yule maiti huwa anatamani, anajua mtu akishakufariki tu anajijua yeye ni mwema au ni mbaya, anajua uhakika. Sasa ile roho tu ikitoka anajua uhakika. Sasa akijua yeye ni mwema, automatically pale pale tu kutoka roho tayari ashaona zile section zote ambazo kwamba yeye atakwenda. Mimi nitaenda 5 star, mimi nitaenda 6 star, mimi nitaenda, mimi nitaenda, mimi nitaenda, ashajua everything. Sasa kila mkimweka anaona kama mnamchelewesha, na haimaanishi kuwa havipati vile vitu bila ya kupelekwa, lakini hii ni kama kutuonesha kwamba fanyeni haraka mumpeleke. Lakini je, huyu maiti ikiwa amewekwa mochari na ni mwema, hahisi yeye mambo ya mochari, anahisi kule mambo mazuri ya kaburini aliowekewa. Lakini upande wa pili ndipo palipokusudiwa wa intaku ghaira dhalika, ikiwa si mwema, fasharran tadhaunahu an riqabikum, ikiwa yule maiti ni mtu mbaya, ni mtu alikuwa hamwogopi Mungu, haswali, hafungi, ni mzinzi, hafanyi mema, hafanyi mazuri, anadhulumu, ananyanyasa, hatufai kukaa na mtu mbaya. Subhanallah, maiti mbaya hafai kuwekwa ndani ya nyumba. Je, kumweka mume mbaya? Je, kumweka mke mbaya? Je, kumweka mtoto mbaya ndani ya nyumba? Mtoto haswali, mtoto hamtaji Mungu, mtoto hasome Qur'ani, mtoto mwizi, mtoto mlevi, mtoto mvutaji mabangi, mtoto. Angalia maiti, tumeambiwa ikiwa hatujui sisi, lakini maana kuambiwa fanyeni haraka mkamzike ni kwamba ikiwa ni mbaya, fasharran tadaunahu an riqabikum, ni mabaya munayaondosha nyumbani mwenu, munaondosha kwenye mabega yenu, kwamba kile kibaya kilikuwa hakitakiwi kiwepo. Sasa nyinyi hamjui. Sasa mnapofanya haraka kwenda kukizika, ina maana kwamba kitu kibaya mumekiondosha nyumbani, kilikuwa hakitakiwi kibaki. Hakuna katika sharia kuweza kwamba ni uzuri kuchelewesha kumzika maiti, ila ikiwa hatujahakikisha kuwa yeye ni maiti. Yani wakati mtu mathalan ghafla, kwa lugha ya kikwetu sisi tunasema amefariki ghafla, kinachotakiwa kitu cha kwanza ni kuhakikisha isije kuwa kwamba ni heart attack tu hajafariki. Lakini tukihakikisha ameshafariki, hakuna tena ubora wa kuchelewesha hata kumsubiri nani, wala hakuna anaofaa katika sharia kusema hakuna ruhusa kumzika mpaka mimi nije. Katika dini ya Uislamu, mtu amefariki hana familia yake yoyote, Hakuna mtu anaweza kusema katika dini. Mimi nazungumza dini, sizungumzi mila, sizungumzi kanuni ya sharia ya nchi, mimi nazungumza sharia ya Mungu. Hakuna mwenye haki ya kusema musimzike mpaka mimi nije. La, si mume kwa mkewe, si mzazi kwa mtoto, si mtoto kwa mzazi. Hakuna mwenye haki ya kusema hakuna ruhusa kumzika mpaka mimi nije. Ujue ni madhambi unayabeba wewe kwa kumchelewesha ule maiti kuzikwa. Sasa wakati huyu maiti tushamaliza kumuosha, tunataka kumvalisha sanda, ni uzuri mwanzo ile sanda imwagiwe, kuna kitu kinaitwa hanut. Hanut ni sampuli ya manuketo, yani vitu vinaonukia. Manake ni kama ile kafuri na chongwa chongwa na kisu kidogo, sandali nyekundu au nyeupe, yasmini, yani vitu vya harufu, harufu nzuri, harufu ya kuvutia, kama ni langilangi. Unajua wanyama hawa wakula nyama, mfo, wakula mfo hawapendi harufu nzuri. Lau ukachukua nyama ya ng'ombe ukaitia perfume, ukitupa simba haili, chui haili, sijui hawa nyama wakula nyama nyama wote hawapendi vitu va kunukia perfume. Sasa ile sanda ni uzuri itiwe langi langi, yasmini, mikadi, kama hiyo sandali, kafuri ya ile munaisugua sugua hivi, munaitia mafuta mazito au perfume au munaifukiza, haina neno, ni uzuri. Alafu ile ya kwanza na ile ya pili, manake ikiwa ni mwanamume huwa ni thalathu lafaif, ikiwa ni mwanamke ni nguo tano pamoja na khimar na kamis. Mwanamke huvalishwa kanzu na mtandio, lakini mwanamume ni zile shuka tatu, na zile shuka yatakiwa ile ya chini iwe ni pana zaidi ya kumfinika yeye na kuzidi, ya juu yake ni pana ya kumfinika yeye na zaidi, lakini ndogo ya ile ya chini. Na ya tatu ambayo kwamba ndio ya kwanza inamgusa maiti, saizi ya kumfinika yeye, na zenda vice versa. Subhanallah, yani ile ya kwanza tukianza kuchukua from right to left, yani kutoka kulia kwenda kushoto, ya pili tutatoka kushoto kwenda kulia, ya tatu namna hiyo. Manake we maiti lao tukakadiria hukuzikwa kwenye mchanga, umezikwa juu tu au umetiwa ndani ya sanduku, huwezi kutoka kwa vile namna inavyotatiwa zile sanda. Subhanallah. Yahi, ukihudhuria kifo cha mtu ambaye kwamba anaoshwa anakafiniwa, utajua utukufu wa Mwenyezi Mungu na utajua wewe mwanadamu kumbe dhaifu sana. Ndio mimi nikawa natoa wasia, ni muhimu tuwachukue watoto wetu wakati wa kuosha maiti waone, ili wapate kuwedheka. Na ni uzuri huyu maiti wakati wa kumkafini tumuweke miguu yekelee kibla. Wakati wa kumkafini miguu yekelee kibla. Ni uzuri hu maiti wakati wa kumkafini iwe namna hiyo. Baada na ataekewa pamba katika uso, masikio. Kwenye masikio atatiwa pamba kidogo ndani, alafu na pamba nyingine juu ya kuizuilia ile isitoke. Kadhalika kwenye pua atatiwa pamba namna hini. Kadhalika paa la uso, haili bapa la uso hili ataekewa pia pamba, kisha itafungwa na kamba nyembamba tu, hata kama ni ile uzi wa kushonea ili isianguke. Na hizi zikiwekwa zitaitiwa na hiyo kafuri, sandali, kama ni yasmini, kama ni langilangi, kitu chochote chenye harufu. Alafu kwenye vitanga vya mkono pia sehemu hii Sehemu yenye vitanga vya mkono pia ataekewa. Kwenye vitanga vya mkono pia ataekewa humu sehemu hii ataekewa pamba, na humu kwenye vidole pia, baina ya kidole na kidole ataekewa pia, tutazungusha uzi. Na kadhalika mkono wa kushoto naye tutamwekea pamba, tutazungusha uzi. Kadhalika kwenye magoti tutamwekea, kwenye vidole vya miguu pia tutamwekea, na kwenye haja, kwenye sehemu zake za siri, lakini ile pamba ile itakuwa kubwa sana, aekewe kuanzia kama kuvalishwa pampers vile, sehemu huku na sehemu ya huku. Kisha miguu yake itawekwa namna hii, vidole hivi vitashikanishwa, kidole cha mguu wa kushoto, mguu wa kulia na mguu wa kushoto ile na mkono wa kulia utaikwa juu ya mkono wa kushoto namna hii, yaani utaikwa mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto namna hii. Kadhalika ni muhimu sana baada ya kumtatia kama tulivyosema, tutaitukua ile lafafa alula upande wa kushoto tuipeleke kulia, kisha ya pili upande wa kulia tuipeleke kushoto, kisha ya tatu thalitha ala hadhihi alkaifia, namna hiyo. Yani si ile tumeanza upande wa kushoto kuipeleka kulia kuipeleka kushoto ya kwanza, kisha kushoto kupeleka kulia, kisha kulia kupeleka kushoto, kisha itafungwa uzi huku juu, lakini unaanza miguuni, itafungwa miguuni, uje kiunoni, ije itategemea kama kwenye magoti, kiunoni, kifuani na huku juu, lakini kwa namna ambayo kwamba kila ikishikwa tu utafunguka ule uzi baada ya kuwekwa ndani ya lahadi, ufuko ule maiti. Ama mwanamke mwanzo atavalishwa kikoi kama kikoi hivi baina kitovu na magoti, kisha avalishwe kanzu ambayo itakuja mwili mzima, kisha msuani, si utamsuani, yani mtandio kichwani, utafunika kichwa na shingo, kisha nguo sanda mbili tu ya mwanamke. Kwa hiyo mwanamke ana kikoi, ana kanzu, ana huwa ni tano zake. Kikoi yani ni shuka tu chini ya kumfunika kuanzia kitovu mpaka magoti, kisha kanzu inaanza juu mpaka chini. Havalishwi bra, havalishwi chupi, havalishwi sidiria wala havalishwi chupi. Na kama mwanamke ana nywele nyingi zimesumuka, zimenyonyoka, zarudishwa mule mule ndani. Kisha tutamvalisha kanzu, nguo ya pili. Nguo ya tatu atavalishwa mtandio ambao unamfunika kichwa na shingo. Hapa wanawake, napenda munisikilize kwa makini. Angalia wewe uenda kuzikwa, ilikuwa uvalishwa moja kwa moja sanda. Lakini mwanzo tukuvalisha kikoi, uonesha strong, kisha tukuvalisha kanzu, kisha tukufunika kichwa na shingo, na we ni maiti, uenda zako kuzikwa. Uende kupita kwa wanaume, utapita ndani ya wanaume kwenye janaza, lakini umevalishwa. Alafu baada ya kuvalishwa namna hiyo, watiwa kwenye ile sanda inayokufunika mwili mzima mbili mbili. Leo ni wanawake wangapi watoka shingo wazi? Leo ni wanawake wangapi watoka miguu wazi? Wanaonekana mpaka zile cheni walovaa kwenye miguu yao. Ni wanawake wangapi wanaonesha saa zao walizozivaa? Ni wanawake wangapi wanaonesha mashikio yao vipuli? Ni wanawake wangapi watoka wamejipamba, wamejitia hina kaonekana na wanaume? Ukhti yangu, binti yangu, mama yangu, anti yangu, sijui nani yangu, nyanyangu, muogope Mungu. Usitembee waziwazi, jifinike huo mwili, ujue ni sababu kubwa.
Mwili kila unapokuwa wazi unaonekana na wanaume, ni sababu kubwa ya kwenda kupambana na moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni uzuri saa ingine kuchukua kafani ilofuliwa kuliko mpya, kwa sababu nguo ukiifua ukiivaa mara pili haiumizi mwili kama nguo mpya. Kwa hiyo wanazuoni wakasema kuchukua kafani iliyofuliwa ni bora zaidi kuliko kafani iliyokuwa mpya. Na si lazima kupewa sanda iliyokuwa mpya, hata kama ni kitambara cha zamani kimewahi kutumika kwa nguo, haina tatizo. Sayyidina Abubakar alipokuwa katika maradhi ya kufa, akaambiwa tukununulie sanda mpya, akasema la, nitumiliani hii hii iliyoko, yani nguo hii hii iliyoko munifanyie iwe ni sanda yangu. Akaambia lakini kwa nini tusinunulie mpya? Akasema alhayyu ahqqu biljadid, aliokuwa hai anastahiki sana kuvaa mpya. Mimi sasa nenda zangu kaburini, mwataka nguo mpya, mwataka nguo ya gharama, mwataka mwataka. Kwa hiyo aliyokuwa hai ndo anastahiki kupewa nguo mpya. Na kama tulivyoeleza kwamba yule maiti baada ya kusha kukafiniwa kutafungwa mafungo matano: moja juu ya kichwa, moja mabegani, moja kiunoni, moja kwenye magoti, moja chini ya miguu. Lakini zote zafungwa kwa namna ukivuta tu zafunguka. Yani ule maiti akishakuwekwa katika ule ufuko, yatakiwa ile sanda iwe imelainishwa, asiwe imebanika tena, nayo ile yafungwa kwa ajili isitoke tu pale ndani ya ile janeza au ndani ya ile tusi. Je, tunafaa kumswalia maiti kabla kumkafini? Naam, tunaweza kumswalia maiti kabla kumkafini. Sharuti ya kumswalia maiti ni kumuosha, sio kumkafini. Na ni uzuri maiti akishakuoshwa aswaliwe. Suala limekuja, ni nini hutokea haswa wakati mtu anakufa? Hatuwezi kunena nini hutokea haswa kwa sababu yatafautiana baina ya anayekufa. Mtu ambaye kwamba ameishi kwa kuthamini ibada, ameishi kwa kuthamini maamrisho ya Mwenyezi Mungu, amethamini kwa kuogopa makatazo ya Mwenyezi Mungu, huyo anaona mazuri yake yote yale aliyokuwa akiyafanya hapa duniani. Na yule ambaye kwamba alikuwa hajali kufanya, anafanya atakalo, anafanya apendalo, hakimbii makatazo aliyokatazwa, hashikamani na mema aliyoamrishwa, hamuogopi Mwenyezi Mungu, haogopi dhulma, haogopi kusengenya, haogopi kunyanyasa, haogopi kuvunjia watu heshima, anayeona mabaya yake kabla roho haijatoka. Bal imekuja katika baadhi ya athari, manake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameelezea katika Qur'ani mara nyingi maelezo tofauti tofauti, faltafati saqu bisaq ila rabbika yawma idhin masaq fala saddaqa wala salla. Ameelezea katika wala falaula idha balaghatil hulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun falaula in kuntum ghayra madinin tarji'unaha in kuntum sadiqin fa imma in kana min al-muqarrabin farauhun wa rayhanun wa jannatu na'im wa amma in kana min ashabil yamin fasalamun laka min ashabil yamin wa amma in kana min al-mukaththibin ad-dallin fanuzulun min hamim wa tasliyatu jahim. Kisha Mungu akamalizia inna hadha lahuwa haqqul yaqin. Huu ndio ukweli. Inapokuwa ni mwema anaoneshwa malaika wanampa bishara, bal roho njema zinahudhuria, bali hata Mtume sallallahu alaihi wasallam anahudhuria kwa wale ambao kwamba wao wanakata roho. Ni watu walikuwa wameshikamana sana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanathamini sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanazitukuza, hawadharau, wanamswalia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanamwadhimisha sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanapenda sunna zake, anahudhuria.
Na wale ambao kwamba walikuwa ni doesn't care, hawajali, ni yani wao hawajali, hawaogopi, hawamjui mtume, hawamtambui mtume, hawamthamini mtume, suna za mtume kwao si muhimu, maamrisho ya Mwenyezi Mungu si muhimu. Mwenyezi Mungu anatuambia amma in kana minal mukadhibin allalin, ama ikiwa huyo anatoka roho ni katika wale mukadhibin Allah, fanuzulun min hamim, yeye ni kuteremka kwenye moto tu. Anaona roho mbaya, anaona ubaya wa yale akiyafanya, anatamani kuambia watu, lakini Mungu anamkataza, hawezi kusema, hawezi kuelezea. Anaona haswa, lakini hawezi kuelezea, hawezi. Na si lazima wala si ishara kwamba mtu anakufa ametataa sana, amepiga kelele sana, anasumbuka sana na mpaka nyuma kwamba huyu ni mbaya. Na si ishara mtu amekufa hata kusikiwa hata kusema chochote kwamba yeye ni mzuri, la, si ishara hiyo. Hakika anayojua yeye mwenyewe. Anaweza kuwa mtu mzuri akafa kwa tabu sana. Mtume swalla sallam atuambia inna lilmauti sakarat Allahumma hawwin alayya sakara. Mungu ni mauti yana vishindo sana, Mungu niepushie na mimi. Mtume mwenyewe anaolinda. Sasa haimaanishi kwamba anaopatikana na sakaratul mauti, yani vile vishindo na uchungu wa kufa, ni mbaya, na asopatikana ni mzuri, wala kusmile wala kutokwa na machozi wala kutokwa na ulimi kuuma ni kwamba alikuwa kwenye shida. La, inawezekana mtu hakutokwa na machozi, hakuuma ulimi, lakini shida ule mwili, roho ilikuwa ikisikia, Mungu amestiri tu. Unajua Mwenyezi Mungu hana kaida maalumu, lakini ana kaida kwamba wama rabbuka bidhallami lilabidi, mwema atamlipa mema wakati wa kufa na baada ya kufa, mbaya atamlipa mabaya ikiwa hakuyapata wakati wa kufa, lakini lazima atalipwa mabaya, lazima lazima atalipwa mabaya. No way, haiwezekani. Kwa hiyo hakuna jambo zito kama wakati wa kufa, na ndio Mtume swalla sallam akasema tumuombe sana Mwenyezi Mungu, yallah biha yallah biha yallah bihusnil khatima. Husnul khatima ni pale wakati wa kufa. Lakini kwa faida ya wasikilizaji, kufa kifo chema, kuna watu kwambia miskini amekufa kwenye mswala, jambo zuri. Amekufa na sujudu, jambo zuri. Amekufa amefunga, jambo zuri. Amekufa Maka, jambo zuri. Amekufa msikitini, jambo zuri. Amekufa kwenye mawaidha, jambo zuri. Amekufa juu ya mimbari, jambo zuri. Lakini zuri la yote ni ufe na wewe huna chuki na mtu, huna kinyongo na mtu, huna dhulma ya mtu. Ufe hakuna, hujagombana na mtu, hujateta na mtu, hujamchukia mtu, huna kinyongo na mtu, huna dhulma ya mtu, huna tatizo na mtu. Hii ndio husnul khatima, perfect perfect. Hata ukafa juu ya kiti, hata ukafa choni. Illa man atallaha biqalbin salim. Mwenyezi Mungu asema atakayekuja kwake ana sifa gani? Clean heart, moyo safi, hana dhulma ya mtu, hana kinyongo na mtu, hajamvunjia mtu heshima, hajapokonya mali ya mtu, hajachukua ardhi ya mtu, hajanyanyasa mtu, yani very clean, hajamvunjia heshima mtu. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, jalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.